Nimefurahi sana kuwa hapa toka jana mashindano yalivyoanza na siku ya leo. Leo kuna umati mkubwa na mashindano hayo yanaonekana yanapendwa na watu wengi, hasa mkoa wa Iringa na mikoa ya jirani. Sisi kama NBC tumeona hii ni fursa kwanza kutangaza kampuni yetu ya NBC, bidhaa zake. Tumeona leo akiwa anapita watu wanashangilia. Nadhani miaka inavyoendelea huko mbele, baadhi ya magari tutakuwa tuna brand kuwekea products zetu ili Watanzania waweze kuziona. Sisi kama NBC tunataka kufungamanisha michezo hii na swala la utalii. Ukiangalia hapa Iringa kuna mbuga ya wanyama ya Ruaha, na sasa hivi pia shirika la ndege Air Tanzania linaleta watu kuja hapa Iringa. Nadhani miaka mbele zaidi tutakuwa tukipromote zaidi mbio za magari ili kuweza kuwavutia Watanzania wengi watoke Dar es Salaam na mikoa mbalimbali waje kwenye shughuli za utalii na baada ya hapo washiriki katika hii michezo. Ila ukiacha katika hii michezo ya magari, sisi tumeona kwamba Watanzania wengi wanapenda sana michezo. Tumefanya kwenye mchezo wa mpira wa miguu na sasa hivi unaonekana umeinuka, na sasa hivi mbio za magari tunafanya marathon, na tutaendelea kujikita na michezo mingine kama kuogelea, michezo ya golf, na sababu golf tulikuwa kuidhamini, ila tuongeze jitihada zaidi kwenye mchezo wa golf na pia michezo mbalimbali kama ya ngumi, ambayo tunaona ina wapenzi wengi sana katika mikoa ya Morogoro na Dar es Salaam. Mimi nadhani kuna haja ya Watanzania wengi sasa hivi kuwa na hobi mbalimbali, waweze kuwa kuja kwa wingi kuja kushabikia mbio za magari. Tumeona madereva ambao wako hapa ni wana uzoefu wa kimataifa na hata wanapozunguka ni kama unaangalia mtu yuko nchi za nje. Inaonekana kwamba huo mchezo tayari tuna wachezaji ambao wako vizuri, na iwe chachu kuweza kuwavutia watu wengine ambao ni vijana na wazee kushiriki katika michezo hii. Nimeona kuna mzee mmoja ametoka nchi ya Zambia yuko hapa, ana umri zaidi ya miaka 50. Nadhani sio mchezo wa vijana tu, ila mchezo wa wazee, na ni hobi ambayo tunatarajia kwamba mchezo huu utakuwa zaidi hapo mbeleni.
Yeah, so we're here at the end of the event. I want to thank everyone for making this event possible, all the organizers, the sponsors, and everyone. It's been a good event for us, first event of the year. We've wrapped up the win and the maximum power stage points. So yeah, it's been a good event. I want to thank all my sponsors, Fuchs Titan, Premier Bet, Wembley International. Without them, this wouldn't be possible. So thank you, everyone, and see you at the next one in Tanga. Thank you.